MCL Digital.
Kaka, kaka. Pole kaka.
Asante.
Vipi na begi kaka?
Mvua.
Mvua unahamisha vitu?
Mafuriko.
Mafuriko nyumba nzima yani? Unaitwa nani labda?
Salum Juma.
Salum Juma, mkazi wa Tandale. Nini kimetokea?
Ni maji yameingia ndani.
Huwa kuna kawaida ya maji kujaa ama ni leo tu?
Hii kawaida tu kila mwaka.
Kwa mvua inaponyesha, kila mvua inaponyesha nyinyi mnahama. Katika mrudi tena. Sasa hii itakuwaje, suluhisho la kudumu litakuwa lipi?
Uchumi. Hatupendi kukaa huku ila uchumi.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Nimeomba nyumba jirani atuweke vitu.
Unaishi peke yako au una familia?
Na familia.
Wewe una familia tu nyumba kwa jirani. Pole sana.
Asante.
Ngoja nikavae pensi jamani.
Kidogo tu.
Nasema
Tunaposta kama
ila jamani, mitaro ndio inayotuumiza.
si ndio hicho unatuambia hicho kidogo, tuambie wewe.
Mitaro.
Huyu hapa anasema kuhusu mitaro, mdada.
Mitaro jamani, wanatengeneza barabara, hawaweki mitaro kama hivi, maji yanakosa njia ya kupita, ndio maana anaingia ndani. Zamani kweli maji yalikuwepo, lakini sio kama sasa hivi. Umeona? Tunaumia jamani, serikali tufikirie, tunaumia. Yaani tunaumia kiukweli. Hasa mwingine unakuta kaenda kazini, umeona? Huko ajui varangati au usiku itokee kama hivi, si bora mchana. Yaani tunaumia, watufikirie serikali jamani. Yaani
Hapa hii hapa imejengwa barabara.
barabara imejengwa lakini hawajaweka mitaro.
Imejengwa mpya hii.
Ni mpya hii barabara. Kwa mitaro, maji hayana pa kwenda, anafumua popote, anaingia ndani wapi? Kwa hiyo tunaumia kiukweli. Hii barabara inaanzia hapo kituoni hapo, inaenda mpaka hivi. Kwa hiyo itakiwa ikutane na barabara hii hapa itokeze hapo mbele.
Kwa sasa hivi mawasiliano yamekatika.
Mawasiliano yamekatika, si wameitengeneza nusu hawajamalizia na mitaro pia hawajaweka.
Mimi Idi Mkawa niko Tandale kwa Mtogole, eneo la Rahaba. Maji yameingia kwa tatizo la mifereji.
Nyumba yako ni ipi?
Nyumba yangu hii hapa imezingirwa na maji, kwa hiyo hata raha sina mpaka sasa hivi.
Ambayo imezingirwa na maji.
Serikali niangalie kwamba itanisaidiaje katika swala la kubomoa hii nyumba.
Mvua wakati inaanza wewe ulikuwa wapi?
Mvua ilipoanza mimi nilikuwa sipo, nilikuwa kwenye mihangaiko yangu.
Ndio kapata taarifa kwamba
Maji sasa yametoka huku moja kwa moja yameingia barazani, na kuna mvua inaponyesha maji yameingia ndani.
kwa hiyo humu ndani kuna vitu vyako.
Vitu vyote havikutoka, vyumba vyote saba hakikutoka hata kimoja.
Pole sana. Na mzee wewe umekaa hapa kwa muda mrefu, si ndio? Hii hali kama hii imeshawahi kutokea labda?
Hali kama hii ilikuwa haijatokea. Mwaka huu ni wa kwanza kwa ajili ya mifereji iliyotusumbua sana.
Na uko kwa muda gani hapa?
Mimi hapa sasa hivi na mwaka 12 au
12. Katika miaka 12 hakuja hajawahi kutokea hali kama hii.
haijatokea swala aina hii.
Naitwa Sajibu Asmani. Jamani, maji ndani, maji ya kukaliki, maji nakwambia, yani vitanda vinaelea juu kwa juu. Tena sisi ndio ni watoto wawili, nakwambia tuelewi somo, vitu vyote vimelowana ndani.
Watoto wako mapacha.
Watoto mapacha, nimepanga chumba changu, nakwambia humu ndani ninakaa, basi maji hata sielewi naanzia wapi namalizia wapi. Nguo za watoto zimelowana, nguo zangu zimelowana, sielewi. Yani jamani, tusaidie jamani, jamani tunaumia jamani.
Na huwa imeshawahi kutokea katika mtaa huu kwa maji na hivyo baada ya hii barabara kujengwa?
Baada barabara kujengwa hii ndo tunapata adhabu hii. Hajawahi kutokea kabisa, yani hajawahi. Ndo hivyo jamani, kama mimi hapa ndo nateseka, yani nimepanga hicho chumba changu, chumba kitamaniki, nakwambia vitanda na watoto wawili, sina hata msaidizi, kila mmoja ana nani viatu, ambia atanisaidia nani? Kwa hiyo humu ndani hakutamaniki, nakwambia maji ndamba ndamba kila sehemu, yani hata sielewi mpaka hiyo mvua ikiisha sielewi naanzia wapi natokea wapi, na ninakaa mkoa mbali, huko wapi sijui, huko nani mbele mbele huko. Jamani, jamani tusaidieni jamani.
Mtazamaji wa MCL Digital, hapa ni katika mtaa wa Mtogole Tandale. Kama unavyojionea, mvua zinazoendelea kunyesha zimeleta madhara katika eneo hili. Tunaona nyumba zimezingirwa na maji na kama hivi watu wanavyohangaika kuhamisha vitu kujaribu kujinusuru, lakini hali inaonekana mbaya katika jiji la Dar es Salaam leo. Tutaendelea kukujuza nini kinachoendelea tukiwa tunatembelea katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Elizabeth Edward, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.